Fursa hii kuwashukuru sana wenzetu Future Africa kwa hili ambao wamelisema kwa kutimiza ahadi yao, kwa sababu tarehe 27 ya mwezi wa kwanza tulifanya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwa sababu yeye ni mwana mazingira mashuhuri sana, akipigania sana usimamizi wa mazingira, lakini uangalizi wa mazingira, kupandaji wa miti na mambo ya aina hiyo, kwa swala zima la mazingira na uboreshaji wa mazingira yetu. Tuliadhimisha siku hiyo kikamilifu kwa kupanda miti katika maeneo mbalimbali na kufanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa tulishirikiana na wenzetu wa Future Africa kwenye swala zima la kufanya zoezi la usafi, na tulipanda mti maalum hapa Kisarawe kwa ajili ya kumbukizi hiyo. Na baada ya kupanda mti ule maalum kwa ajili ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Rais wetu, Future Africa wenyewe waliahidi watatengeneza bango zuri kabisa kwa ajili ya kuliweka pale, ili kuonyesha ule mti, kuwekea alama ule mti ambao tayari unaendelea kuangaliwa kipekee kabisa. Kwa hiyo leo wametimiza ahadi yao, tunawashukuru sana. Tunawapongeza sana kwa kuwa sehemu ya watu ambao wanaangalia mazingira ya Kisarawe. Tushiriki nao kikamilifu katika udhibiti na uangalizi wa mazingira yetu na uhifadhi wa mazingira, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu akitoa maelekezo kila siku kuhakikisha kwamba tunahifadhi mazingira yetu. Tunapambana na changamoto zote ambazo zinaelekeza kwenye uharibifu wa mazingira. Lengo ni kuhakikisha mazingira yanabaki kuwa salama. Mazingira yanapobaki kuwa salama, na sisi wote kwa ujumla wetu tunakuwa salama. Tunavuta hewa safi, tunakaa kwenye mazingira mazuri na shughuli zetu zinaweza kuendelea kwa namna nzuri zaidi. Kwa hiyo sisi kama wilaya ya Kisarawe tunaendelea na shughuli zetu za kuangalia mazingira yetu kwa namna moja ama nyingine. Siku ya usafi kiwilaya kila Jumamosi ya mwisho wa wiki iko pale pale, tunafanya kwenye kata zote, kila kata inafanya kwa namna yake, na sisi tukienda kuhudhuria kwenye kata moja moja kila mwisho wa mwezi, lakini bado tukisisitiza sote ni walinzi wa mazingira yetu, sote ni waangalizi wa mazingira yetu. Future Africa ni sehemu ya wadau ambao wanajitokeza kushiriki nasi kwenye kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanaendelea kubaki salama. Kwa hiyo na sisi tuungane nao kikamilifu, wao pamoja na wadau wengine wote walioko huko tunawakaribisha tushiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba mazingira ya Kisarawe yanaendelea kuwa salama, na pale ambapo pameonekana kuna changamoto kwenye eneo la ukataji miti na uchomaji mkaa, tunakuwa na nguvu ya pamoja, tunakuwa na mapambano ya pamoja kuhakikisha kwamba nalo linatokomezwa na tunabaki kuwa na mazingira mazuri, mazingira halisi. Wote tunafahamu mazingira ni uhai, na kama ni uhai ni lazima tuhakikishe kwamba yanaendelea kubaki salama.
Leo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024 tumekuja kukabidhi baadhi ya vifaa kwa ajili ya kusapoti juhudi za kufanya usafi wa mazingira katika wilaya ya Kisarawe. Tunamkabidhi Mheshimiwa DC wa wilaya yetu, na vifaa hivyo ni meli bango ambalo litawekwa sehemu ambako umepandwa mti kwa ajili ya kumbukumbu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tumeleta mafekeo 15, mifagio 15 na gloves kwa ajili ya kusaidia kutunza usafi wa mazingira katika wilaya yetu.
Wito.
Tushirikiane kuboresha, kutunza na kuhifadhi mazingira yetu ili tuweze kuwa katika mazingira safi na salama, lakini pia tuweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia wananchi waweze kuboresha afya zao. Tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi na uongozi wote wa halmashauri kwa ushirikiano wanaotupa sisi kampuni yetu ya Future Africa, na tuko tayari kuendelea kushirikiana nao.